Mahakama ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya imemhukumu David Martin Mwahaya mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa mkoani Dar es Salaam, kutumikia kifungo cha miaka 20 jela baada ya kupatikana na hatia ya kukutwa na vipande tisa vya meno ya tembo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kyela Paul Barnabas Mabula wakati akisoma hukumu kwenye shauri la jinai lililokuwa likimkabili mwananchi huyo mkazi wa Ilala Dar es Salaam aliyedaiwa kukutwa na vipande tisa vya meno ya tembo katika eneo la Kasumulu wilayani Kyela. Hakimu Mabula anasema mahakama yake imeridhika pasi na kuacha shaka kwamba mshtakiwa ndiye alikutwa na meno hayo ya tembo kama ambavyo ushahidi wa jamhuri ulieleza kupitia mashahidi saba pamoja na vielelezo sita ikiwemo hati ya uthaminishaji na nyara zenyewe za kiserikali. Amesema kwa mujibu wa ushahidi na maelezo ya hati ya mashtaka, tukio hilo lilitokea Novemba 12 mwaka wa juzi 2022 katika mpaka wa Kasumulu ambapo mtu huyo alikutwa na vipande hivyo vya meno ya tembo na baada ya kuwekwa ama kuwekewa mtego na maofisa wa serikali, alidai mzigo huo ni wa mtu aliyemtaja kwa jina la Shabani Mustafa ambaye alikuwa naye kwenye pikipiki. Kabla ya kukamatwa, alidai pikipiki imeharibika, hivyo kumwelekeza eneo la kupeleka, ambapo ndipo mtego wa askari polisi uliandaliwa, jambo ambalo mahakama inasema kama sio mzigo wake basi alitakiwa kujua alichokibeba. Alipokutwa na hatia ya kupatikana na meno hayo ya tembo, mshtakiwa David Mwahaya ameiomba mahakama kumpunguzia adhabu kali kwa madai kwamba ana mke na watoto, ana mama yake mzazi na watoto wengine watano wa marehemu kaka yake ambao wote hao wanamtegemea, huku mwendesha mashtaka wa serikali wakili Davis Msanga akiomba mahakama kutoa adhabu inayostahili mtu huyo kutokana na kwamba tembo ni wanyama muhimu katika kuchochea utalii wa taifa badala ya kuwaua ili watu kupata utajiri. Baada ya maombi hayo ya pande zote mbili, hakimu mkazi wilaya ya Kyela Paul Mabula amemhukumu David Martin Mwahaya mwenye umri wa miaka 40 kwenda kutumikia kifungo cha miaka 20 jela, na kifungo hicho kinaanza kuhesabika kuanzia mwaka 2022 alipokamatwa na kukaa mahabusu wakati wa mwenendo shauri hilo la jinai. Hivyo mtu huyo atatumikia miaka 18 iliyosalia gerezani, na ikiwa kuna upande usioridhika na maamuzi hayo ya mahakama, basi una haki ya kukata rufaa ndani ya muda unaotakikana kwa mujibu wa sheria. Baada ya shughuli za mahakama kutamatika, nimemuuliza mwendesha mashtaka wa serikali na mkuu wa mashtaka wilaya ya Kyela wakili Davis Msanga ikiwa jamhuri imeridhika na hukumu hiyo.
Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha kwamba nyakati hizi ambazo tunasema uchumi unategemea utalii, ukiachia utalii lakini tunasema ni nature, yani nature ya binadamu na wanyama kuna kutegemeana. Sasa wanyama kama tembo ili uwaue yanahitaji uwe na roho ya ukatili, uwe na roho ngumu, na sio kitendo kizuri. Kwa huyu ambaye leo amehukumiwa, mshtakiwa anaitwa David Martin, lakini yeye kadiri kwa shughuli zake alijitambulisha kwamba yeye ni fundi seremala. Sasa katika hali ambayo sio nzuri ni kwamba amepata adhabu kwa mujibu wa sheria ambayo ni miaka atumikie jela miaka 20, na mahakama imempunguzia kiwango kadhaa kwa sababu alikaa ndani bila kudhaminiwa. Kwa hiyo anatumikia miaka 18 na kidogo, miaka 18 na kidogo. Na kwa kifupi ni kwamba kitendo hicho sio kizuri, na tunaiasa jamii ni vyema ikaachana na hii biashara ambayo ni haramu ya pembe za ndovu, kwa sababu tutaharibu utalii, na tukiharibu utalii nchi itakosa mapato kutokana na uchumi unaotokana na utalii. Pembe za ndovu baada ya kuzithamini, thamani yake ilikuwa ni jumla ya fedha za Kitanzania ni 1,104,908,000 na senti 50.
Kwa mujibu wa makosa ya jinai, mshtakiwa David Martin Mwahaya alitenda kosa hilo la kukutwa na vipande tisa vya meno ya tembo kinyume na kifungu namba 86 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili che kifungu cha tatu cha sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 kikisomwa kwa pamoja na aya ya 14 kifungu kidogo cha 57 Kifungu namba 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya hujumu uchumi sura ya 200 kama kilivyofanywa marekebisho mwaka wa 2023. Nikiarifu kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala.